Kabisa tabasamu hili yani hatujawahi kulipata siku nyingi katika uwanja wetu na timu hii, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu bwana, lazima tutabasamu bwana kiukweli.
Ehe. Ndio. Ehe. Lazima mtabasamu.
Wamekuwa jamaa wakituonea sana, wakitufunga sana magoli moja yani, lakini leo tumekuja na mpango mkakati. Tunawashukuru sana walimu kwa game plan tuliingia nao kipindi cha kwanza na kipindi cha pili pia. Kwa Mwenyezi Mungu ametubariki kweli, tunashukuru.
Solo hili ni kama uliliona hivi. Ulilizungumza kwenye presi.
Ndio. Kwa sababu gani?
Ehe.
Nilikuwa tumeona mechi yao walivyocheza na Prison. Kwa hiyo tushajua wale wanatumia sana flank za pembeni. Kwa hiyo mwalimu akaziba pembeni, akatumia wachezaji ambao wenye spidi, baadaye akabadilisha mfumo, then akaingiza tena mafullback wenye spidi, basi tumekata umeme wote.
Ukakazia kwamba sio kwa ukuta wa Dodoma Jiji na hasa ukiwepo mwenyewe.
Ndio mimi sikia mimi katika miongoni mwa ambaye siwezi kusitaki kujisifia sana, lakini katika miongoni mwa fullback ambaye kwanza najiweza mwenyewe kwanza kukaba, yani kushambulia, yani mimi yani hakuna mtu ambaye anaweza kunisumbua.
Ehe. Ehe. Ndio. Unashambulia. Wewe acha Solo wewe.
Ndio ni kweli.
Kwa timu zetu hizi hizi au?
Hakuna winga yote anaweza kunisumbua mimi. Sitaki kujisifia sana, nikapoteza confidence yangu, lakini hakuna winga anaweza kunisumbua.
Ehe. Sio kwa Simba, sio kwa Yanga, sio kwa Azam.
Hata kwa yeyote. Mechi ya Yanga naona ilipita Dar es Salaam.
Ndio.
Mwalimu tu kutokana na kadi ile walikuwa wanataka kunitoa.
Eh.
Lakini mwalimu akasema bana pumzika, kuna mechi nyingine zinakufanya zinakusubiria.
Mm. Mm.
Kweli mimi nikapumzishwa dakika 68 nikatoka.
Mm.
Lakini leo kwenye mpango
Ungemaliza 90 Pacome asingepita?
hawezi sasa, jamani, kama niweza kuuzia watu wengine wote ambao kuna mawinga walikuja hapa.
Eh.
So yani sitaki kukutajia. Kuna winga mmoja alikuwa Singida anaitwa Darisco, sio Darisco.
Ehe, huyo huyo.
Niko na ndugu yangu Rajabu. Rajabu njoo. Rajabu njoo. Rajabu.
Rajabu bwana huyu anatuambia ni akiwepo yeye hakuna winga yoyote anayepita kwenye ukuta wake.
Yuko sahihi, yuko sahihi.
Yuko sahihi?
Mawinga wengi ameshawazuia.
Sio kwamba ni fruku tu kwenye mchezo wa leo.
Hapana, hapana. Mawinga wengi ameshawazuia.
Basi mpaka huyu kama kazungumza midfield basi hakuna doubt.
Ehe. Wewe unajifananisha na nani sasa kwenye ligi hii kwenye upande wa mafullback bora?
Mimi siwezi kujifananisha na mtu yote kwa sababu mimi niko na type yangu, wengine wanakuwa type yao. Kwa hiyo mimi niko mimi kama mimi Anderson.
Ehe. Sasa nani role model wako kama kioo sasa kwenye hawa mafullback wetu wa Tanzania?
Nampenda sana jinsi nampenda sana brother wa timu ambayo tuliocheza nao Shomari.
Ligi yetu. Eh, Shomari.
Anavyocheza yani sure, yani kwenye moyo wangu yani kikweli yani natamani siku moja mimi nifikie katika performance yake.
Eh.
Bado sisi tunajitafuta, wengine sisi bado wadogo.
Mhm.
Kwa hiyo tunapambana ili tufikie kama yeye.
Kwa hiyo huyo unamtazama kama kioo.
Ndio tunamtazama sana. Sasa sikia kwamba katika fullback wote tutakaowaambia Tanzania lazima jamaa yule umnanilio.
Lazima muweke. Kuna wengine kina Lusajo.
Lazima muweke.
Eh.
Ndio of course hivyo. Umeona, lakini yeye bana kiukweli katika nchi hii amefanya kitu kikubwa sana.
Mechi ya leo ni salamu tosha kwa timu hizi nyingine ambazo nimeona msemaji anazitamani kweli kweli hizi timu kubwa.
Yaani katika uwanja wa Dodoma Jiji hapa kupata point hapa ukija uje umejiandaa.
Ukiwepo wewe hapa.
Yani nikiwepo hata mimi mwenyewe hapa kama siku nikipata nafasi basi ukipata point wewe umejiandaa.
Eh. Umejiandaa.
Yani ukishaona kwamba leo Solomoni yupo pembeni basi wewe uje.
Wewe unajiamini sana Solomoni, eh?
Unajua mpira tunaocheza ni huu. Hizo timu kubwa sisi tunaziheshimu.
Ehe.
Umeona kwa majina yao. Lakini unapokuwa uwanjani nyote mnagombania kitu hichi.
Kitu kimoja.
Kwa hiyo lazima naye uonyeshe ukubwa wako ili naye sometimes akienda kule anakuhadisia bana nilikutana na mtu fulani, umeona wa timu pinzani, yule fullback kwanza ni mtu mahiri sana.
Mhm. Mm.
Hata siku nyingine ukija kukutana naye tena haoni tena unyonge, lakini sio kila saa mtu mara akachukua mpira huko anakupeleka mpaka kule tena goli, sasa inakuwaje?
Kwa hiyo leo hamna winga la kusumbua kwenye mchezo leo.
Hakuna, nadhani mwenyewe umeona. Mimi si nimeingia kipindi cha pili.
Eh, nimeona.
Lakini sina pressure yoyote ambayo sina pressure yoyote.
Yaani kama umecheza na timu ya kawaida tu.
Sio timu ya kawaida, ile ni timu kubwa, wana process vizuri nini, lakini hakuna ile movement zile zilizotokea zile kama mtu kwamba akachukua mpira mpaka kwenye goli ile hamna.
Eh, hamna la kusumbua hivyo. Eh, bwana Solomoni, mimi nikushukuru bwana.
Asante, tunashukuru na mimi pia.
Haya.